Oye! Vijana wangu, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, vijana ndio wanafanya sehemu kubwa sana ya taifa hili. Sasa kama nilivyosema, hatima ya nchi hii iko mikononi wenu vijana. Tunachofanya serikali ni kujenga misingi na kuwajengea uwezo wa kiuchumi, lakini pia kuiweka jamii pamoja na kujenga mazingira mazuri ya kisiasa ili muweze kukamata na kuendesha nchi hii. Kawaida alizungumza pale kwamba tumejitahidi kutoa nafasi kwa vijana. Nataka niwaambie mawaziri wangu, simameni pale. Hawa ndio mawaziri wangu. Nadhani mnaweza kuwahesabu. Mtakaowapa shikamoo pale labda Bashiru na nani? Kidogo Mahmudi, lakini na yeye ana ujana ujana pia. Labda Bashiru. Kuna siku nilikuwa na mkutano na mawaziri wangu hawa, nikawaambia wale wote ambao wako chini ya miaka 50 wasimame. Robo tatu ya baraza lilisimama, na hiyo ni mawaziri na manaibu mawaziri. Naomba mawaziri mkae. Hii ni kuonesha kwamba tumewapa fursa za kutosha. Serikali hii tumeikabidhi kwenu vijana. Ni vijana wanaoendesha serikali hii. Sisi huku juu kazi yetu ni kutoa mwongozo na kuwaelekeza nini cha kufanya, kulinda sera, kurekebisha sheria, lakini uendeshaji wa serikali hii uko mikononi kwa vijana, tumewakabidhi. Kwa hiyo hilo ni jengine kwamba vijana ndio ambao mmeikamata nchi hii. Niwaombe sana, kuweni kwenye mstari. Na hatukufanya hivyo kwa kubahatisha au kwa mapenzi tu, lakini dira yetu iliyomalizika na tuliyoitunga mpya imetuelekeza hivyo kwamba nchi hii sasa iko mikononi kwa vijana. Malengo yote tunayoyapanga, maamuzi yaende kwa vijana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe inatuelekeza jambo hilo hilo kwamba serikali zote mbili za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zielekeze macho yake kwa vijana, na hilo ndilo tunalolifanya vijana wetu. Na nyie ni mashahidi, sekta zote zote, kila sekta ina component ya vijana. Na hapa nataka nisemee lile ambalo nililisikia bungeni na lile ambalo kawaida amelirudia leo, kuunganisha mifuko yote kwenda chini ya Wizara ya Vijana. Hili haiwezekani, sipige makofi. Haiwezekani kwa sababu kila sekta ina mambo ya vijana. Kwa mfano, Dr. Bashiru ana mifugo na uvuvi. Kwenye sekta ile mifugo na uvuvi tumeziundia BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora, na hiyo ni kwa ajili ya vijana. Mtekelezaji aliyekubaliana na anayetoa fedha ni sekta husika inayohusika na mifugo na uvuvi. Miradi mifugo, miradi ya uvuvi. Sasa tuchukue miradi hiyo tuipeleke vijana. Nenda kilimo, Chongolo yuko hapa, na yeye ana BBT inayohusu kilimo ambayo na yeye ameigawa kwenye sectors. Ukichukua pesa yote uipeleke vijana, na maana Wizara ya Vijana isimamie mambo ya kilimo, mifugo, uvuvi. Tuna madini na wenyewe wana BBT ya madini. Tuchukue pesa yake iende vijana. Hili haiwezekani vijana wangu. Kila sekta itatekeleza ile miradi ya vijana iliyoko kwenye sekta yake. Kazi ya wizara yenu ni kuwasimamia sekta, kuhakikisha wote wanatekeleza miradi ya vijana iliyowekwa kwenye sekta ile. Hilo ndilo kazi ya vijana wenu au kazi ya wizara yenu. Na mwisho wa siku ni waziri wenu asimame aseme katika sekta ya kilimo vijana wamenufaika hivi, kulikuwa na miradi hii imetekelezwa, vijana kadhaa wamenufaika. Sekta ya uvuvi hivyo hivyo na sekta zote. Lakini mkitaka fedha zote ziende kwenye wizara yenu, hili halitawezekana. Tunaloweza kulifanya ni kuongeza fedha kwenye miradi yenu ya vijana ili ichukue vijana wengi zaidi. Hilo na waahidi tutakwenda kulifanya. Vijana oye! Vijana wa wi!
Asanteni sana. Ndugu zangu, kuna mambo mengi yanawakabili vijana, na wakati nikipokea maelezo kutoka kwa viongozi wenu walibainisha changamoto nyingi sana ambazo nilinong'ona nao na nikawaahidi tutazifanyia kazi. Lakini nataka niwapongeze kwa mpango mzuri mlio nao au UVCCM walio nao katika kuhuisha au kukuza vyanzo vya mapato vya jumuiya. Ni mipango mizuri iliyopo. Chama tutawaunga mkono 100% ili mipango ile isimame na jumuiya iweze kusimama yenyewe. Jumuiya ya vijana oye! Kuna maombi kadhaa nimeyapokea, niliteta na viongozi wenu, tunakwenda kuyafanyia kazi kwa yale yanayowezekana, lakini mengine tumeyarudisha kwenu ili muyafanyie kazi kwanza, halafu yalete kwetu. Ombi langu kwenu vijana, miradi hii ambayo jumuiya imefikiria kuijenga na kuisimamia katika ngazi ya taifa, lakini katika ngazi ya mikoa na wilaya zetu, mwende mkaisimamie vizuri. Kumekuwa na miradi mingi toka wakati wa baba zenu wale kule, lakini miradi ile inakwenda inafanya vizuri halafu inapotea, inafanya vizuri halafu inafifia. Niwaombe sana vijana wangu, huo sio mwendo karne hii tulionayo. Karne hii tulionayo, tukisema tunafanya miradi isimame kama miradi, na miradi hii itaweza tu kusimama tutakaposhirikiana na sekta binafsi. Sekta binafsi iliyofanyiwa upembuzi, iliyochunguzwa na wakaonekana hawa wanafaa kuingia ubia na umoja wa vijana, chama kitawaletea waseme hawa ingieni nao ubia. Lakini sio tu mtu anakuja kwa interest yake na mapenzi, anagawa pesa kidogo kwenye mkutano mmoja wa umoja wa vijana, alafu anasema nipeni mradi huu nifanye. Hapana, ndicho kilichotuangusha huko nyuma. Kwa hiyo niwaombe sana miradi ikasimamiwe na iende vizuri. Unajua vijana katika familia za wafanya biashara, vijana wanafunzwa, wanaongozwa na wanaelekezwa jinsi ya kulinda mali ya ukoo, ya familia, ili ije kuwa urithi mzuri baadaye. Kwa na sisi viongozi wenu tuko tayari kuwafunza, kuwaongoza na kuwaelekeza mkuze mali za jumuiya ili zije kuwa urithi mzuri baadaye mtakapotoka nyinyi kuwaachia wenzenu na nyinyi muweze kuwasimamia wenzenu wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wetu. Vijana wangu, nadhani mambo mengi yamezungumzwa. Langu mimi ilikuwa kuwapongeza kwa mafunzo yaliyofanyika hapa, na tayari nimetoa vyeti kwa niaba ya wote, nimetoa kwa watu wanne, lakini pia kuwafungulia kongamano hili ambalo wakufunzi wako tayari kuja kuwafundisha yale ambayo yamepangwa yafundishwe hapa. Sasa kwa sababu hiyo na kwamba hiyo ndio kazi iliyonileta hapa, sasa nitamke rasmi kwamba mafunzo ya vijana yaliyochukua kama wiki mbili hivi sasa yamefungwa rasmi. Mafunzo oye! Vijana oye! Mmeiva? Haya, tutawafanyia mitihani kule mnakokwenda. Lakini nitamke pia kwamba kongamano la vijana kuadhimisha miaka 62 ya Muungano sasa limefunguliwa rasmi. Tumuombe